Usipokuwa na hadhari utapigwa kumbo na hao hao ambao aya imetuamrisha macho yasilenge kwao. Ukishtuka mtu amekutambua kifua, amekutambua kifua kikweli, ama ukishtuka mtu amekutambua kiuno, hivi mkipishana, huyo amekupiga kumbo. Shika ndia wende zako, inamishe macho tu, hakuna wasiwasi. Isiyo ukapigwa kumbo ndio ukakita na wewe ukashika kiuno, sasa ukaanza kumwangalia kama nze majuto. Tumefahamiana? Mwafahamu jamaa? Ni mitihani iko, kwa sababu wanawake walivyovaa ni kama mnavyojua sasa, wamevalia ambao upungufu wa imani ndio kubwa zaidi kuliko kuzidi imani. Maana mitihani Sheikh. Sasa kwenye mitihani kuna na waume ambao wana mitihani kwa kuwa wapenda sana hili la kutazama wanawake. Haya ndio yanavyotufundisha. Kuna baadhi ya wazee, biashara street ile ni maarufu na yajulikana kwamba kule ni mkondo mkubwa wa wanawake wengi sana, kwa sababu ndipo pahala pa biashara. Na wanawake wa kikwetu mwawajua nyinyi, waitambuliapo madukani kwenye biashara hurengwa, kukosa akili. Sasa kumbe kuna na wazee ambao huwa hawatoki maeneo hayo, kisha wakawa kukeuka na vipaka hata katika maneno. Kumbe hawanunui chochote, wawaembete pahala hutazama wanawake tu, wanaotoka huko kupicha kuja huku, wanaotoka huku kupicha huku na huku. Kumbe huwa wana dua zao wakizisoma, wakimwambia Mungu, ya Rabbi upepo, ya Rabbi upepo, ya Rabbi upepo. Wajua maana yake ni nini? Yaani hii ya Rabbi upepo, e Mungu uvumishe upepo. Maanake upepo ukivuma utakuwa ukiwaambatisha wale wasichana zile mabuibui yao, ikiwa kwa mbele itambana mpaka aone sura, na ikiwa ni kwa upande wa nyuma imbane vile tena, huko huichia miteka. La haula la haula, hiyo nda kazi gani? Ushaomba upepo, ushaomba upepo, upepo ukavuma, lile ulitakalo ukalipata, kisha sema la haula wala quwwata illa billah. Manake ni nchwa dini nno wako wachwadhi mahawa hawana kazi, kazi yao ni hivyo. Sasa ufaa kwenda kuchua mboko watu hao pale. Ukinsikia sema ya Rabbi upepo, ya Rabbi upepo, unshiko upepo huo mbaomba kazi gani? Wataka nini upepo wako? Kazi ni hiyo kwenye jiji hili la Mombasa. Ndipo ukaona hakuna suluhu, suluhisho sharia tu. Sharia kusimama mboko zikachacha, basi wiki moja kila mmoja akaingia katika nidhamu yake. Mwenye Adwaul Bayan fi tafsiri al-Qur'ani bil-Qur'an au fi idahi al-Qur'ani bil-Qur'an, ambaye Shinkiti asema Mwenyezi Mungu ameamrisha wanaume waumini na wanawake waumini bighadhi al-basar, kufumba macho, wa hifdhi al-farji, na kuhifadhi tupu, wa yadkhulu fi hifdhi al-farji, akasema huingia katika kuhifadhi tupu, hifdhuhu min zina, kwanza kuhifadhi tupu na uzinifu, ambalo la zina limechacha. Ndipo ikawa tupu hazihifadhiwi kwa kule kuwa uzinifu umechacha. Tupu ikiwa kweli kumehifadhika, ingekuwa uzinifu hakuna, ama uzinifu umepungua. Lakini kula kukicha uzinifu umechacha, na wanawake huchangia katika hilo uzinifu, hilo la uzinifu, na wanaume wenyewe si kidogo katika hiyo masuala ya uzinifu. Hungoja tu afunguliwe mlango, kisha kufunguliwa mlango basi hana cha kuaga ruhusa, yeye ni kupita tu moja kwa moja. Waliwat, Shinkiti yasema pia nkuhifadhi tupu na uliwat. Uliwat umechacha kweli kweli. Wachu kuna mijiliwat, kuna mijiliwat kweli kweli Sheikh. Wewe hivi sasa ukiambiwa kwamba kwa mzee huu hufanya kwa umuluti, mtu nzima huu mwangalie hufanya kwa umuluti, wewe mwenyewe utashangaa. Ukipewa listi na ukashiriwa, ukaambiwa chunga na yule, mbona mmekuona humpa mkono? Ah, unani? Akaambia subhanallah, ni boye la choni. Utashangaa Sheikh. Huwezi kunena kwenye hii miji yetu, na ni mambo yametajwa katika vitabu vya tafsiri, hakuna lengine isipokuwa kulitafsiri hivyo hivyo. Sasa mbona hivyo? Wameenea miji mende, uliwati umechacha. Sasa mkumuomba Mungu kachuhifadhi sote na kuhifadhi watoto wetu, kwa sababu Vijana wetu ndivyo wanavyoghilibiwa na wanavyoghilibika, kwa sababu nchafu siku zote kwa uchafu wake ana na mbinu zake za kujivutia kwenye ule uchafu. Akikosa la kufanya, kuua pia hajali, atakutumilia spray ambazo zatumika, akikupuliza tu kidogo, khalas, uko zako kwa Mungu. Akuwahi kisawasawa, fahamu ukizipata tayari ashakuchefua. Hufanywa na Waislamu, hufanywa na Waislamu hayo mambo. Sasa Mungu akitoa amri kul lilmu'minin, haya yanahusu waumini. Ukijitolea tupu yako pahala popote kwenye uzinifu, kwenye uliwati, kwenye mengine, Mungu asema kul lilmu'minina, we humo, wewe humo hapo, ile kwa kuwa tayari ushakeuka mipaka, na hili lataka imani, uliwati. Walistimnai, pia kuhifadhi tupu yako na istimna. Au tumetoka kwenye mada jamaa? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Asemaje Shinkit? Kuihifadhi na uzinifu, kuihifadhi na uliwati, kwa sababu uliwati uko. Walistimnai, kuihifadhi chupu yako na masturbation. Si ugonjwa huko wazee? Ni ugonjwa huko. Kwa hivyo pia yaingia katika watu kuhifadhi tupu zao, wala hatuna udhuru hata mmoja tutakaotoa wa kumpa mtu ajivute na kujikokocha, hakuna. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala man illa ala azwajihim au ma malakat, zimetoka zote, hakuna mambo ya masturbation. Lakini iko kauli ya Ibn Abbas. Ibn Abbas mara nyingi mtu takutilia hivyo, twajua kwamba kuwa iko kauli ya Ibn Abbas haiko mtu kufanya masturbation tu kwa kuwa ndio uraibu wako. Chuatieni ile sabuni chuole, msichumalizie, ndipo ikawa sabuni hupungua nno madukani. Kumbe kiko chama, kuna kampuni ya watu ambao kwamba kwa jiunga sivyo. Wala usitoe rai kwamba kuwa Ibn Abbas kasema, Ibn Abbas kasema barobaro ajionapo amuingia katika zinaa, basi aweza kujisaidia. Angalia mambo, huwezi kujisaidia, huwezi kujisaidia. Kwa nini? Hakuna namna kukupa wewe nafasi ya kujisaidia kihivyo, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatoa usaidizi wake kwa nidhamu maridadi. Usaidizi wake asema, ya maashara shabab man istataa minkumul ba'ata, hakuna ambao kuhifadhi hadithi hiyo, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati fa alayhi biish, fa alayhi biish bisawm. Ma maana sawm? Fa alayhi bilimsaki anil muftirat, ni juu yake kujizuia na venye kula, ndiyo maana ya kufunga. Hakusema waman lam yastati fa alayhi bilistimna fa innahu lahu wija, kupiga kinoo basi ndio hifadhi yake. Hakuna la kubika kinoo kwamba kwa nini hapa sibika kinoo shekhe, ni hatari, itatokwa na kijongo. Kuna baadhi ya wanazuoni, ni vitabu ndivyo vinazungumza nini. Kuna wanavyoni wameeleza madhara ya masturbation. Madhara ya masturbation ya kwanza ni kutoa kijongo. Ukawa huenda mara umebendi vya ye shekhe, mbona umenyama mapema namna hii na sikizere, kumbe kisha ukiingia chooni ile kwenye ile mifeleji ya juu ile, huona ile nyuma zake mara nyingi huwa zimevundika. Huvundikia nini kweli? Huvundikia nini? Kumbe huwa ni mchwana mkono wa kushoto huku na mkono mwingine huku. Waman lam yastati fa alayhi biish bisawm fa innahu lahu wija, yani kufunga ndiyo hifdhi ya mtu, hakuna hifdhi nyingine wala hakuna dharura kwa kusema. Kuna kauli ya Ibn Abbas, kauli ya Ibn Abbas iko hata washi kula punda, punda ni halali eh? Kauli ya Ibn Abbas iko. Kuna kauli ya Ibn Abbas ya mutaa, masala haha ya mutaa hapa kuna kauli moja Abdullah ibn Abbas, lakini sisi tunasema kwamba kwa kila analolisema Abdullah ibn Abbas la Sisi tunasema kitu kusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha sisi namna ya mtu kujihifadhi. Mtu tupu yake ajihifadhi na zinaa, ajihifadhi na uliwati, ajihifadhi na masturbation, ajihifadhi na kila kitu ambacho ni siwa zaujat au ma malakat aimanukum, kulikotajwa katika Qur'ani tukufu. Tuendelee neno la Shinkiti. Shinkiti kasema wal musahaqa, pia kuihifadhi tupu yako na musahaka. Umeona ni mambo mazito mazito jamaa. Manake mtu aweza kusema kwamba kuwa do, lakini naye mzee huweka wazi mno. Hakuna ndia, nishati tu aweke wazi kwa sababu haya ni yetu. Musahaka, nitasema ile lugha niliyotumia wiki iliyopita. Musahaka ni mwanamke na mwanamke kumaliza shughuli. Tumeelewana sana? Ndiko katika muhadhara wa nyuma uliopita nikasema ndiko kujipamba mtu kuwe kujipamba kwa mume wake, kusiko nkujipamba kwa asiyekuwa mume wako. Kwa nini? Kwa sababu kuna wanawake pia ni nani? Ni wanaume. Kuna wanawake ni wanaume. Na dalili ya kwamba kuna wanawake ni wanaume ni hili la kupatikana la musahaka kulikotajwa katika takriban vitabu vyote vya kifikihi. Ni watu tu wenda wakahakikisha sema kwamba hata musahaka iko ikiwa imepatikana liwati. Ikiwa aliwati ni mume kwa mume, asihaq ni nini? Ni mke kwa mke. Kwa hivyo pia astahiki mtu ahifadhi tupu yake, kuihifadhi na almusahaka kuliko chacha kweli kweli. Wako wanawake ambao ni wanaume. Wa hifdhuhu min alibda'i linnas, Shinkiti yasema na kuhifadhi tupu na kuidhihirisha kwa watu, wal inkishafi lahum, na kuiweka wazi, kuifungua wazi kwa kuonyesha watu. Sivyo, hiko nkishafu ni wazimu. Hakuna mtu kusema kwamba kuwataifungua tu tupu yake au humuonyesha mtu. Kwani mbunduki hiyo humuonyesha mtu kwamba hii bunduki ya kisasa hii? Hapana, sivyo hiyo, ni makosa. Mafhumu? Tumesema Allahumma bidharura, huja wakati ukawa huna budi mpaka uifungue tupu yako kumfungulia mtu. Lakini ni nchi yoyote jamani, wataka kwenda kufanyiwa operation huko, zimevimba, utafanyaje? Huwezi kumwambia daktari, sikiza, mimi Muislamu na kwenye Uislamu wangu mimi Mwenyezi Mungu asema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum wa athhar, waambie waumini wahifadhi, wafumbe macho yao na wahifadhi tupu. Tukatafsiriwa kwamba kwa kuhifadhi tupu ni mtu asiionyeshe tupu yake kwa yoyote. Kwa hivyo mimi takaonisamehe, sitokuonyesha tupu yangu wala hutaiona, ni hata nitoke na ibori langu nirudi nyumbani. Takufa. Ndivyo sivyo? Takufa. Lakini na maana lazima hapo tupu yako itoe, kwa sababu kuna operation. Aliyadhi billahi min dhalika, huenda kutakatokea matatizo huko kukavimba, shekhe, la ilaha illa Allah. Ama huenda kukatokea matatizo ukawatamani kukojoa wewe, hutantolea aya, tumeambiwa sisi tuhifadhi tupu. Ama una vijiwe huko tele, kwa sababu ni mtu ambao wewe huchunanga tu, kikupichacho twende vifupa nini nini, zikenda zikavimba, mara ja mkojo hautoki tena. Huwezi kuitoa aya kusema kwamba kwa tumeambiwa tuhifadhi tupu. Hapo utaitoa upende ukatae, utaitoa kwa hiari yako. Na leo daktari akamwambia kwamba kwa basi sikiliza bwana, wewe ngoja pumzika paka kesho, tutakuangalia tatizo. Ah, sitaki, niangalia leo leo. Tena umwambia niangalia leo leo, ambalo hilo la kuangalia ndio ambalo tumekatazwa. Lakini mambo tuyapimeni kwa kipimo hiko. Kwa nini Shinkiti yasema? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, aya ya 5 na ya 6 katika Suratul Mu'minun. Asema faqad bayanat hadhihi alaya, hakika imeibainisha aya hii anna hifdhal farji, kwamba kuhifadhi tupu, minazina waliwat, na uzinifu na uliwat, lazimun, jambo hilo ni lazima. Wa annahu la yalzamu hifdhuhu min azauja, na kwa kuwa si lazima kuihifadhi kwa mke, walmautuatu bilmilki, na ule ulomuingilia kwa kummiliki, wale ambao au ma malakat aymanikum. Wakad waada Allahu ta'ala, Shinkiti asema, na hakika Mwenyezi Mungu ameahidi, man imtathala amrahu, yoyote alofuata amri yake, Fi hadhihi alaya, katika aya hii, min arrijali wan nisa, katika wanaume na wanawake wanaofuata amri ya Mwenyezi Mungu, amewaahidi bil maghfirati wal ajri alazim, maghfira na malipo makubwa. Fi qauli llahi ta'ala fi surati al-Ahzab, kwenye neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu alipoanza kusema innal muslimina wal muslimati, ila qaulihi ta'ala wal hafidhina furujahum wal hafidhat wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Yani hapa pia pana dalili ya wanaume wenye kuhifadhi tupu zao na wanawake wenye kuhifadhi tupu yao. Mwenyezi Mungu amewaandalia malipo ambayo ni makubwa sana. Kauli ya mwisho ya mwanachuoni kwenye kuisherehesha aya hii ni Muhammad Ali Sabun, asema Mwenyezi Mungu amwambia, ewe Muhammad, sema kuambia wafuasi wako waumini wafumbe macho yao, wajizuie na kutazama wanawake ajinabi wasiokuwa maharimu zao, wala wasitazame isipokuwa kile ambacho wamejuziwa wao kukitazama, na wahifadhi tupu zao na uzinifu, na wasitiri tupu zao isionekane na yoyote. Hilo ni utwahara wa nyoyo zao na uchafu wa shaka, na ni utwahara vile vile, na ni hifdhi ya kuingia katika uovu, kwani kuangalia mara moja huvuna kwenye moyo au huleta kwenye moyo shahwa. Wewe ukitazama ule mtazamo mmoja huvutia shahwa. Waruba shahwatin awrathat huznan tawila. Muhammad Ali Sabuni akasema, na huenda shahwa moja tu ikavutia huzni kubwa sana. Pengine hapa niweke wazi zaidi, shahwa ivutie huzni kubwa sana ni wewe kumtazama mwanamke. Ukimtazama mwanamke umughuri katika kumtazama kwako, aghurike kwa yeye kukuona umemtazama, kwa sababu mwanamume akitazamwa na mwanamke humpa ishara fulani la kumchongoza. Ima atampigia jito, ikiwa jito moja, ikiwa ataka kumalizana naye kabisa atampigia full light zile. Mfahamiana? Kuna watu mahodari shekh, piga baba, kisha ukamwona mkavu mwizi kavu, lakini mwanamke kule akawasha muona huyo, mbona amenipiga full light? Umughuri aingiane na mwanamke kwa udhaifu wake, kudanganyika ni wepesi, na akiwa mjinga huwa wepesi zaidi. Addu albalidi ila aljalidi sari'an, kumvuta mjinga kumtia kwenye makosa ni wepesi sana. Hebu ente uwe mpumbavu yoyote unjua kwamba kuwa ni mpumbavu, mvute litakuandama kama mbuzi wa udhuhia, na hajui kwamba kuenda kuchinjwa. Kwa nini? Mjinga kumvuta kumtia kwenye makosa ni wepesi sana, na mwanamke kughilibu ni mno. Mwangapi katika nyinyi au katika sisi sote huenda ukamwahidi mwanamke kwa kutaka kumchongoza kumuharibu kwa barabara ya kuota muoa, maskini akashika, maskini akamwambia ni kweli mimi nitaka kuhifadhika, utanioa kweli? Nitakuoa. Kwa hivyo kwamba yoyote anayekuja kuposa kataa. Na mwanamke akakita hapo hapo, akakataa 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 akakataa, kishtuka ushaoa. Au ukaoa baada ya kuosha mgonga, ushanchefua, ushamuona mwili wake, ushantayarisha msichana wa watu, kisha umwambie sore sana, nisamehe sana. Kwa nini? Kwambia sikuoi, sikutaki tena. Si haki, si haki shekhe. Ikumbuke kwamba kuwa na wewe utakuwa na binti, takuja kuvurugwa, adungwe na aachwe, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal, jaza siku zote kwa jinsi ya amal. Ukitaka wewe umeenda faragha, ataka kumchefua mwanamke wa watu, piga audhu billahi, ukumbuke kwamba kwa nina binti nyumbani. Dunia ni hii hii shekhe, na upepo kisha ugeuka. Wewe usene kwamba kwa ni hodari wa kuchefua wanawake wa watu tu, utakuja kuchefuliwa wako. Usiandike koromo za kilo, ukasema ameniaibisha. Uliaibisha wa watu, ameniangusha, taanguka na usinyuke. Kwa nini? Kwa sababu hukufikiria wa mwenzako, ukanchefua, Mungu akantoa mwenye kukuchefulia wako. Ndivyo hali ilivyo na ndio dunia inavyoenda. Kwa hivyo mtu lazima achunge sana. Haya hapa nataka kulitafsiri neno la Muhammad Ali Sabuni aliposema rubba shahwatin aurathat huznan tawila, huenda shahwa zikarithisha huzni ndefu sana. Ni kweli, ukishakumuharibu msichana wa watu ukimdunga mimba, wasemaje? Nyumba nzima huwa haina Haina umakinifu. Mama maskini huwa ndio hatari, aweza hata akafa. Baba hatari yake aweza kuua, lakini huweza wakawa na subra, ikawa huungulika ndani kwa ndani, hukatika ndani kwa ndani. Kila akimwona yani mtoto wake, mimba hukua, mimba hukua, mimba hukua, mimba hukua. Natija ya haya yote ni kule kukeuka sharia ya Mwenyezi Mungu alipotwambia Muislamu usikae faragha. Sisi huchukua binti zetu tukawakalisha faragha hasana wanaume. Mwanamume jamanini, ambaye hakuzoea nyumbani kwako, hunjui mwanzo hunjui mwisho, na wewe una kijisichana, jamani, mupo hukumzoea mwanamume huu, hujamuonapo katika maisha yako, hata hamusalimiani nyinyi. Mara wewe uwe hukuta kwenye barabara, shikam shikam, marahaba. Ukipita kwa huku shikam, marahaba. Ukipita kwa huku ikawa shikam zimepamba moto. Mara siku nyingine baada ya shikam aja kufanyia na hivi akubusu kabisa, kunani? Kumbe nzee asharusha nshipi. Huu mbabake binti huyu, maadamu mbabake binti, hata kwanza ni muanze kwa shikam shikam, marahaba mwanangu, shikam, marahaba mwanangu. Mara humbusu, mara siku hiyo kusikia mtu ugonga mlango, hapo itakuwa salamu alaikum, salamu alaikum, alaikum salam. Ukitoka baada ya salamu alaikum na ile shikam pia akwambie, ili ukumbuke kwamba kwa mimi ni ule nikwambia ushikamoo siku zote. Ha, kidogo mmepicha, nitaka maji. We huko kwenye mahesabu hayo utapiga ukelele pengine, kwa sababu wazazi ndio sisi. Umuite binti yako Fatima, leta maji, mchilie maji huyu bwana, kisha ushike ndio ndeza. Akiingia pale akiletewa maji hapo sasa aanze kumpigia kama njito moja au majito yote mato yote mawili, mwana kughilibika ni hapo. Mara ajizoeshe ajizoeshe azoee kabisa. Watoka msikitini ukenda nyumbani, kuna kibarobaro ameketi, huulizi wewe, huulizi wewe watoka wapi, mbwa kwa wapi wewe kweli, mbona uko kwangu wewe kweli, mbona uko hapa wewe? Taka umuulize, ha? Vipi? Ni hivi hivi hapa kwangu, wewe kufanya nini wewe? Ulikuwa huji siku zote. Lakini angalia sisi ndio haribu. Lakini mama uko jikoni kupika zindoro na kupika muhogo na kila sampuli ya chakula, nje kule mrembo wake azungumza achijina amekuja kutwalisha na hesabu. Kutwalisha na hesabu. Nini? Achibarobaro ametoka kwao mwandoni, akapiga nguo asipande hata gari, akaja mpaka Bakarani ushishie na kitabu cha hesabu, humpoteza baba na mama mahesabu tu. Hata akija ambaye kwamba kuna mfano mmoja umenishinda sasa, ya kuna mwanamvuli isipokuwa yule mwanamke, hakuna dume mfano wako kwenda kumuuliza ile hesabu imekushinda. Acha kumuuliza mwanamke Bakarani, hapa ni hii hesabu imenitatiza hapa pale mwalimu neno ulitakalo yo. Mwalimu alichofundisha nini? Mwalimu alichofundisha vile alivyotufundisha. Umesahau, rudi kwa mwalimu. Na baba ndivyo atakavyosema kwamba mfundishe, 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 muonyeshe. Ile katika kuonyeshana, hili ndilo limeharibu mambo mengi sana. Ndipo ukaona sasa ati kazi ikitolewa ni mwanamke na mwanamume hukaa pamoja, fanya nini? Kwenye klasi kuzoeana, mwanamume na mwanamke wamekaa pahala pamoja. Tuko wapi sisi na Suratu Nur? Tuko wapi na Suratu Nur? Billahi alaikum, kuna skuli moja, yani mwalimu kutoka tu katika klasi kwa madakika, kwa dakika fulani akija kucha kesi, mutachunenesha na Mungu atuhifadhi na ndimi zetu, tunene ambao ni sawa, tusikeuke mpaka kunena makosa tukaharibu somo zetu. Kutoka tu kwa dakika mbili tatu, shekhe, kuingia kucha kesi katika hey, wanafunzi huranda na kunani, mbona kuna fujo? Kumbe hapo hapo watu wametiana mikono, wametiana mikono papa sana. Ule kule amemwatia kifua hunkama ng'ombe geredie, na mutachuua roho zetu nyeshe. Haya sasa kufanywa nini? Ndipo pale watu wakasema kwamba kwa skuli ndarandara, hizi sikuli ndarandara, lakini utapata Waislamu kwamba usiseme skuli ndarandara, ndarandara. Kwa nini? Kwa sababu hakuna maadili.
Hakuna maadili ya mwanamke kumwata faragha au mzee umwache faragha binti yako. Hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi. Hakuna wasiwasi jamani, hakuna wasiwasi kwa mwanamke umwachie faragha na mwanamume. Ndipo pale shahwa ikarithisha huzni kubwa. Na tusisikitishe warembo wetu kwa kuwatia faragha kisha kuchefuka. Tumeelewana sana, na sitaki kwenda nno hapo kwa sababu ninao matokeo na ninao mambo yenye ushuhuda nayo, sitaki niyataje ili kuifanya ile jeraha izidi kufanyaje. Tuacheni hivyo, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atuhifadhie binti zetu inshallah. Tayeb. Baada ya hapo, lile jito likigonga pahala bila ya kukusudia na pahala ikiwa paharamu, waambiwa falyusrifu absarahum anhu sari'an, wageuze macho yao kwa haraka sana. Wala yudimu nadhara, wasidumishe katika kule kutazama. Wala yarudduhu ila, wala yuraddiduhu ila nisa, wasitaraddad taraddad kuregesha macho yao katika kutazama wanawake. Wala yandhuru bimil'i ayunihim, wasitazame kwa kujaza hayo macho yao. Limadha? Fa inna Allaha raqibun alaihim, Mwenyezi Mungu ni mlinzi, anawachunga wao. Muttali'un ala a'malihim, Mwenyezi Mungu afahamu amali zao wanazozitenda. La takhfa alaihim khafia, halifichiki kwa Mwenyezi Mungu chochote chenye kufichika. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Hapa ndipo mwisho wa maneno ya Muhammad Ali Sabun katika kuieleza Mwenyezi Mungu kusema, sema Muhammad kuambia waumini wanaume wafumbe macho yao, wahifadhi tupu yao, hilo ni utwahara kwao, kwa maana ni utwahara wa nyoyo zao, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa wanaoyatenda. Pana mengi yalotajwa na Ibn Kathir, lakini sherehe niliyoitoa iko kwenye vitabu vikubwa zaidi hata kuliko Ibn Kathir, akiweko Ibn Jarir at-Tabari, lakini mawili matatu pia tusimsahau Ibn Kathir. Asema kuna la kukaa katika mabarabara na kuna la kukaa katika mabaraza, pia tukapangiwa sharia yake. Kwenye kukaa katika mabarabara au katika mabaraza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha akasema, na watahadharisha nyinyi na kukaa mabarabarani au mabaraza haya ambayo yamelenga mabarabara. Wenye kukaa wakasema, hatuna budi sisi kufanya vikao hivi kwa sababu huzungumza, twapeana mazungumzo, twageuzana mafikra. Mtume sallallahu alaihi wasallam angalia asiwakataze, akasema ikiwa hakuna budi mpaka mukae kwa huja mulioitoa, basi ipeni njia haki yake, ile barabara ipeni haki yake. Jamaa wakamuuliza, ya Rasulullah, wama haqu tariq, ni ipi haki ya barabara? La kwanza Mtume kalitaja lililoanzisha aya hii, ghadhul basar. Basi kwanza fumba jito lako, si kila apitaye umtazame, hususan katika wanawake ajnabiyat. Wakaful adha, kisha ujizuie kabisa na maudhi. Waraddu salam, na kuitikia salamu. Na ni kweli, na hani maafa yako. Mimi nataka mupeleleze, muangalie kwamba kwa neno la Mungu halianguki. Wakati mwingine watu tumekaa sisi hapa nkawa watu, akatoka mtu akatoa salamu na asisikie salamu kuitikiwa. Kwa nini? Kwa sababu watu walewe, akili zote ziko kwenye chende. Ikatolewa salamu, billahi na wapia. Mimi nimeona mmoja ametoka tena akapiga salamu kwa nguvu, kimya, kaambia alaikum salam. Yeye mwenyewe akashtuka kwamba kwa hawa jamaa wana madharau nini, ni teua viazi tu tena viazi tartibuni. Kuna na sharia inataka ichungwe, kuna raddu salam. Usiangalie kwamba kwa time zikenda 12 kuendelea sasa, jua hutwa, akili zikaondoka katika kwa wanadamu. Mtu paka akipita akitoa salamu ukawa huna time za kumjibu. Haki ya ndia kwanza pia ni kujibisha salamu. Baada dhalika wal amru bil ma'ruf, kuamrisha mema, wan nahyu anil munkar. Katika mabaraza lazima patikane hayo, al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katoa funzo lake kwa kusema ya kwamba uendapo barabarani, utruk basarak. Utruk basarak kwa maana angusha kichwa chako, kwa sababu ukiinua waweza kuona ya maasi, ukiona ya maasi angusha kichwa chako.
Na ikiwezekana hilo la maasia ukigeuza ndio geuza, sio ukilenga ulenge hapo hapo, pia itakuwa ni makosa, kwa sababu Mtume kamwambia Ali bin Abi Talib, ya Aliyu, ewe Ali, la tutbi'i nadhrata nadhra, usifuatishe jito kwa jito, kwa maana usitazame hili la maasia ukarudi kisha ukafanyeje, ukatazama tena. Fa inna lakal ula, la kwanza ni lako, umesamehewa. Kwa maana hivi sasa ukiruka barabara waweza kumuona mwanamke amevalia mavazi ambayo si ya sharia, jito likafanyeje, likatazama hapo pale, umesamehewa. La pili utachorwa. Ukitazama mara pili utaandikwa kwamba kuwa umefanya dhambi. Haya aliambiwa Ali bin Abi Talib. Ikhwatal iman, aya ya 20, Mwenyezi Mungu Azza wa Jal anatoa amri kwa waja wake wafumbe macho yao na mambo aliyoyaharamisha, wasitazame isipokuwa kile ambacho chafaa wao kukitazama, na wafumbe macho yao na kila jambo ambalo ni la haramu. Basi ukisimama msimamo huu utahifadhika na mengi, yatahifadhika macho yako. Kuhifadhika macho yako kuhifadhika chupu yako. Ikihifadhika chupu yako utakuwa uko mbali na uzinifu. Qul lilmu'minina, sema kuambia waumini wanaume, yaghuddu min absarihim, wafumbe macho yao, wayahfadhu furujahum, wahifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, hilo ni twahara kwao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa wanaoyafanya. Kesho akipenda Mwenyezi Mungu tutangia ukanda wa pili. Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume, sema kuambia waumini wa kike. Sasa haya alikuwa yanatuhusu sisi tu. Sasa tutatafsiri aya 21, sema kuambia waumini wa kike. Tuangalie yaliyokusanywa na almufassiruna inshallah. La mwisho kufunga kikao chetu cha leo, kuna kuhifadhi macho yako na filamu hizi mbovu. Mafhumu ikhwa? Pia hifadhi macho yako na kutazama kaseti za sex, ambao huu ni ugonjwa. Na pengine mwaweza kusema kwamba kuwa haya hayahusiani, yote yaingia katika aya ya 20 katika Suratun Nur. Lazima uhifadhi macho kwa hayo, kwa sababu kwenye kutazama hizo kaseti imekuwa mtu hachemki kwa mkewe mpaka azipate hizo kaseti. Ushaharibika ndugu yangu, usipozipata hufaa kitandani kwako, hufai mpaka kwanza utie chaji kwa kaseti. Ni makosa, na haya yapo sana na yapo katika majumba yetu ya Kiislamu, ndivyo sivyo? Hukumu hii ya hayo yaingia kwenye aya ya 20 ya mtu kuhifadhi macho yake, kwa sababu pale hukuyahifadhi watazama kila namna ya uchafu. Baada dhalika ule uchafu ndio kisha ukupelekea wewe sema, hebu wacha nijaribu kwa mke wangu. Sasa ukanjaribu mke wako, ukenda ukantanganyia ya halali na ya haramu, yote yamekuwa natija yalozalishwa na macho haya tuloamrishwa na Mwenyezi Mungu kuyafumba. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah, ahifadhi macho yetu na kutazama ya haramu, na ahifadhi tupu zetu kuzitumia kwa barabara zisizokuwa za sawa. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenye suala lake kwa tuliyoyazungumza kwenye aya 20, uliza.
Kwa swali langu nitasimama kwenye upande wa watoto wetu.
Unauliza, waeleza?
Na nauliza swali.
Haya.
Kwa mfano,
Naam.
ni mtoto wako wa kiume, wamfundisha shule, ni hizi shule za umma, pengine uwezo wako ni katika
Sana.
Hizi za primary za umma ni shule za umma. Sasa katika harakati za kukaa pale, okay, mzazi utakwenda pale ukaenda ukatoa sheria zako. Bila shaka pale atakuwa amekaa na mwanafunzi wa kike. Sasa pengine ye mwenyewe katika hawa zake haziko katika upande ule, lakini sasa kwa ushawishi, maana sasa atakuwa amekaa naye. Sasa we pengine utakuwa unamfundisha hivi na hivi, pengine usifanye hivi usifanye vile, lakini sasa katika pale ndio yanachangia yale. Sasa tufanyeje? Maana sasa katika shule zetu zote ziko katika hali moja.
Mtoe,
umpeleke
mpeleke pahala popote. Sikiliza nikwambie.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuacha jambo lolote ambalo wewe waliona kwamba kuwa hapa haliachi, ukaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, atakutolea usahali wa kulipata lingine lililo kheri kuliko hilo. Hatujajaribu.
Okay, tukiwa tuko hapa town ni sawa, tuko mashambani kabisa.
Muombe Mungu wako.
Kwa hiyo mtoe kabisa.
Sikiza, kumuomba Mungu wako sikuliata kwenda rebe. Shikana wewe na Waislamu wengine, muende hapo pahali mudhihirishe misimamo yenu ya kidini. Na siku zote mtu akijaribu kulisimamia lake la dini, billahi hupata taufiki akapata barabara. Sio kwamba kwa tutanyamaza. Uko wewe, shike na mwingine na mwingine na mwingine ambao watoto wenu wako hapo. Nendeni mkawaeleze wahusika maadili ya Uislamu. Kwenye 10 waweza kuwakubalia mawili, na pengine hayo mawili yakawa ndio yenye umuhimu zaidi katika hilo la kutenganisha. Ndivyo inavyofanya.
Kwa hapo nimekuelewa, lakini sasa katika mashambani yani, okay, kiupande wangu nimesimama kwenye misimamo ya dini, lakini sasa nikimweleza Muislamu mwenzangu unampata sasa ni kana kwamba anatoa sheria zile, anatoa sheria, yani ni muoga. Kwa ufupi Waislamu tuwaoga.
Basi tuketini na uoga wetu mpaka tunyewe vitu. Akhar, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ndugu yangu, kuna watoto na wajua ambao wengine watoka mashambani wamepata Waislamu wanawasimamia husoma skuli za mjini kwa sababu walithibitisha misimamo yao, na kwa kuwa mzazi alikuwa na uamuzi ataka dini. Lakini ikiwa huna uamuzi wa dini yako, watafanya vyovyote watu wa mashule, na hatimaye itakuwa sisi kujuta tu. Naam.
Nasema swali langu kuuliza, kuna kuangalia na kutamani na kuna kuangalia ikawa huko kwenye shahwa ya kuangalia nini ya kutamani. Sasa hukumu yake huwa nini?
Huwezi kumwangalia mwanamke mwanzo kuinuka, mwanzo kutepuza vititi, kisha useme nimemwangalia bila kutamani, kwa sababu hilo jito ndilo linalokupelekea kwenye kutamani. Matamanio yote kuja yakatoka kupitia kwa kuvucha kwako pale ulipokuangalia. Mafahamu? Huwezi kusema kwamba utanitazama kisha useme kwamba kuwa yakosekane matamanio. Wantazamia nini? Tukienda kwenye udhahiri wa nafsi, hata usimtamani, lakini umeambiwa usitazame, itakuwa vile vile tuko kwenye katazo. Mafahamu? Kwa hiyo akhar, nani mwenye swali? Hakuna mwenye swali. Naam, chap chap.
Mimi langu liko kwenye hii ya mume, mwanamume na mke wake, kwamba si haramu kuona tupu ya mwanamke kuona tupu ya mumewe, wala mwanamume kuona. Je, kuona tu ama weza pia kuipeka mikono?
Si yako iume za namna gani? Si ni mke wako? Ni mke wako, sio wahalali wako. Si jana tuliwahi kutaja makala ya kwamba kuwa kuna ambao sema pia katika kwenda kugonga sa wakasema mume pia amshtue mke awe chonjo na ni mumeo, lakini tukasema Fikra ile ya kwamba kuwa ni mke waweza kuingia kinamna yoyote, mke akiwa amekaa kwenye hali yoyote, ndiyo fikra yenye nguvu ya msimamo wa wanavyoni. Kwa hivyo ina maana ni halali kwako, waweza kumwona na aweza kukuona, hakuna wasiwasi wote. Ndiyo kauli yenye nguvu. Sawa mzee, unalo lingine? Naona tazama. Jazakallahu khair. Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Swali langu liko hapo katika kujihifadhi.
Kwenye
Kujihifadhi. Sasa hiyo mko wewe na yeye hamko jihifadhi.
Naam.
Lakini Qur'ani yasoma, je, hukumu yake ni nini?
Uko kwenye?
Mko ndani.
Mko ndani ya saumu?
Mko ndani ya chumba chenu pengine. Alafu hamkujihifadhi kwa sababu si ni halali kuonana. Alafu Qur'ani yasomwa. Je, hukumu yake ni nini? Labda katika chombo cha habari, radio ama TV.
Wazi swali.
Uko chumbani na mke wako mko uchi.
Naam.
Alafu kuna kaseti ya Qur'ani inasoma vipi?
Swala hilo nimewahi kuulizwa nikalijibisha kwa urefu katika Jawabu al-Kafi. Nasema ya kwamba sikwambii kwamba kuwa ni haramu ala al-itlaq, lakini kuna sharia yake Qur'ani kisomwa. Inasemaje aya? Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wansitu, isomwapo Qur'ani isikizeni na munyamaze. Nyinyi katika hiyo shughuli mmenyamaza, na huwa kila mmoto zenkoromo kwa upande wake. Kwa hivyo zima tepu kwa adabu, uliangalia hilo moja tu, kwa sababu Qur'ani inataka ukulike na unyamaze kimya. Na wakati uko na mke wako, hususan katika hizo shughuli, huwa kimya kukosekana, huwa hakuna kimya, sio huwa maneno tu ya kisampuli sampuli, mara wengine hurithisha na hawana hata kijumba cha udongo. Umefahamiana? Kwa hivyo funga ile tepu, fanya shughuli yako, mambo yamalizike kwa aya hii. Barakallahu fik. Naam.
Hata niulizie kinyume chake, mkiwa hali hiyo Qur'ani msisikize. Je, mkitaka kufanya tendo keka nyimbo za upuzi lakini ambazo zitawapandisha shahawa zaidi?
La, katika sifa za waumini katika Suratul Mu'minun, walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Kwa hivyo ikiwa katika upuzi, mambo ya upuzi wanapuza, hakuna upuzi kama wa nyimbo. Kwa hivyo lipuze, umshughulikie mke wako. Naam.
Assalamu alaykum.
Alaykum salam.
Ustadhi, kuna baadhi ya mashehe umezungumza kwamba katika istimna ni haramu.
Naam.
Kasauka kwa baadhi ya mashehe wanafanya taakid, wanachilia nguvu.
Wanachilia nguvu masturbation.
Sasa hukumu yao mashehe wachukulia hukumu gani?
Hukumu yao ni kwa kuwa wachilia nguvu katika kutoa msaada wa uovu na kumwasi Mungu. Na Qur'ani inasema saidianeni katika wema na kucha Mungu. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Shekhe ni asichilie nguvu kwa barobaro, afanye adatu sirria, ni achilie nguvu kwa kuntafutia mbinu atajihifadhi vipi, kwa kuntafutia mrembo, kwa kumtafutia mahari. Hiyo ndio njia ya kusaidiana katika kuhifadhi mabarobaro yetu. Lakini kumwambia ukae tu hivyo, ukisikia uende ukafanye masturbation, makosa.
Sasa sema kwamba kama ni talibul ilm vile body, sasa ni dharura wewe kama mathalan una miaka 4 au zaidi ya 4. Sasa kaona kwamba pengine ile haja watamani, lakini ukawa huwezi kwenda kufanya zina. Sasa ukasema kama njia hii kwa hii inafaa, je vipi hapo?
Mimi msimamo wangu ni kwa kuwa hata kama mtalibu ilmi ukaenda ukafungwa miaka 8 kwa kusoma, ile elimu yenyewe itakupa wewe baraka na jitihadi yako ya kujihifadhi na hayo. Na Muhammad Saleh Uthaymeen rahmatullahi alayhi asema watu huchangaza ikiwa mwanafunzi husoma kuacha kuoa kwa kuwa ache hata shughulika tena na masomo, lakini hawakusema ukweli. Mwanafunzi akiwa husoma na hapo hapo akioa, ndio baraka zaidi za akili kushika. Uthaymeen asema, na tunkubali Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo hatuwezi kusema eti tumpe nafasi ende akafanye hiyo masturbation, kwa sababu la mtume man istataa minkumul ba'ata iko kwa mwanafunzi na sio kwa mwanafunzi, iko kwenye miaka yote. Kwa hivyo mpale pale, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj fa in lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Naam. Swala ya mwisho.
Bas, barakallah.